Mtazamaji wa Deutsche Welle, leo tumepata bahati ya kutembelea soko la Feri la ukangaji wa samaki, na hapa tunakuja kujionea namna soko hili lilivyofanikiwa kubadilisha mfumo mbaya wa utumiaji wa nishati za mkaa na kuni, na sasa linatumia nishati ya gesi. Ni soko kubwa la samaki Afrika Mashariki likusanyalo idadi kubwa ya wafanyabiashara kutoka kila mahali ndani na nje ya Tanzania. Awali soko hili lilichangia sana uharibifu wa mazingira kutokana na utumiaji mkubwa wa nishati ya miti. Hata hivyo mambo yamebadilika, na leo tunatazama namna soko hili lilivyofanikiwa kuachana na utumiaji wa nishati ya miti ambayo pia iliumiza na kuathiri afya za wengi mahali hapa.
Kipindi wanatumia nishati ya kuni, wadau wetu walikuwa wanapata madhara makubwa sana kwa upande wa afya, lakini baada ya kuingia kwenye nishati ya gesi, tunashukuru wadau wetu wameepukana na hiyo hadha ya kushambuliwa na magonjwa mbalimbali.
Na baadhi ya wafanyabiashara wenzetu wamewahi kufariki kwa sababu ya moshi, lakini tangu tumeingia kwenye nishati hii ya gesi hakuna mtu ambaye amefariki kwa ajili ya moshi au joto au kitu chochote, na hata kipato kidogo tunashukuru, tofauti na mwanzo.
Kwa sasa inatumika nishati ya gesi pekee kwa kasi kubwa ya ukaangaji wa kila siku wa makumi ya tani za samaki ambazo huuzwa ndani na nje ya Tanzania. Hata hivyo zipo changamoto.
Wakati tunaipokea tulikuwa tunaipokea kama tiba ya maisha yetu. Sasa hivi imekuwa janga, sababu gesi haishuki bei. Imeanza na 70,000, haishuki bei, inapanda kila siku bei. Sasa hivi gesi iko laki. Ukweli tunapitia changamoto kubwa kuhusiana na bei ya gesi.
Tunaomba serikali tupate mtungi wa pamoja, tutanunua gesi kwa kilo. Sawa bwana, ukiwa na 10,000, ukiwa na 20,000 unanunua. Sasa hivi inabidi ununue 95,000 mpaka 115,000. Inakuwa kweli sisi inatubana. Sawa bwana. Lakini kama utakuwa unanunua kidogo kidogo itakuwa ni mzuri, kwa sababu sisi hapa tunatoa huduma, sio tunafanya biashara. Sababu mtu akiwa na samaki wake inabidi umtoze 2,000, 1,000, ndoo mzima 20,000, 25,000.
Wakati soko la Feri likifanikisha hili, bado wafanyabiashara wengi ndani ya masoko ya serikali nchini Tanzania wanaendelea na utumiaji mkubwa wa nishati za miti. Nasoro Mbaga anatoa ushauri wake.
Kutokana na mabadiliko ya tabia nchi dunia mzima, tufikie wakati tujikite katika matumizi ya gesi. Kwa hiyo nawashauri kwa wale wote ambao masoko mengine hayajaanza kutumia nishati ya gesi, basi kwa namna moja ama nyingine wajitahidi kutumia gesi ili kuokoa baadhi ya vitu ambavyo vitatusaidia sisi na vizazi vijavyo.
Mtazamaji wa Deutsche Welle, niseme kwamba Feri wameweza, hivyo na wengine wakiamua hawatoshindwa. Kutoka hapa soko la kimataifa la Feri jijini Dar es Salaam, Ahmad Juma wa Deutsche Welle.